Najua lipo jambo jioni ya leo. Watu wako wamekuja kusikia kutoka kwako Bwana. Watu wako wamekuja kusikia yale uliyokusudia. Ribo shatamanda musika. Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kaa kwenye kiti. Kwa sababu kiwango ulichojiandaa ndicho kiwango utakachopokea. Hauwezi kupokea, naomba upunguze kidogo. Hauwezi kupokea jambo lolote la kimungu tofauti na maandalizi ya moyo wako. Utatengewa chakula sawasawa na ukubwa wa sahani yako. Kwa hiyo sahani yako ndio itaamua ni chakula kiasi gani upokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo najua wako watu wengi wameacha shughuli zao, mmeacha kazi, mmeacha mipango yenu, umekuja. Kwa hiyo kuwa serious, mwambie mwenzako kuwa serious. Hakikisha hautoki kama ulivyokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni darasa la Matendo ya Mitume. Na darasa hili humwandaa mtu kwa ajili ya kazi iliyoko mbele yake. Kwa hiyo tumekuja darasani kufundishwa kwa ajili ya matendo ya nini? Ya mitume. Na huwezi kufanya jambo lolote nje ya unachokielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufahamu wako kuhusu unachokijua ndio utaamua ukifanye kwa kiwango gani. Kwa hiyo tega sikio lako usikilize vizuri kile kitu ambacho Mungu amekuandalia. Darasa hili ni darasa zuri sana ambalo litatengeneza msingi wa utendaji wako katika Mungu. Sema msingi. Mafundi wanaelewa. Msingi unapochimbwa na kusetiwa huwa makini sana, kwa sababu nyumba ili ikae vizuri inategemea aina ya msingi uliowekwa. Kwa hiyo wanajitahidi kuseti kwa sababu wanajua tusiposeti huku chini hii nyumba itapinda, na msingi ndio unaamua nyumba iweje. Sema amen. Kwa sasa hivi tuko kwenye darasa la matendo ya, sema matendo ya mitume. Sema matendo ya mitume. Mbona sauti imekuwa wanyonge sana? Sema matendo ya mitume. Baada ya Yesu kukaa na wanafunzi wake miaka mitatu, na alithibitisha kwamba kuna vitu ameviachilia kwao, aliwaambia hivi: kaeni kwanza mahali ili mpokee ile ahadi ya Baba. Msitoke kwanza, subirini kwanza, kwa sababu hivyo nilivyowapa vitafanya kazi vizuri baada ya kupokea kitu ambacho hicho kitu kitawasaidia kutenda matendo ya mitume. Shangilie Bwana kwa ajili yako. Hebu fungua Matendo 1:4. Tunaanza. Mwambie mwenzako darasa ndo limeanza. Kama ulikuwa hujafunga mkanda kwenye basi, limeanza kuondoka. Kwa hakikisha unafunga mkanda wako vizuri. Tuko kwenye darasa la Matendo ya Mitume. Matendo 1:4. Naomba George unisomee. Hakuna maiki? Hamna maiki yake? Naomba maiki nyingine. Inasema?
Hata alipokuwa pamoja nao aliwaambia, subirini kwanza. Ni kweli mmeona nikitenda miujiza mingi. Ni kweli mmeona nikifufua wafu. Ni kweli tulikuwa wote nilipotembea juu ya bahari. Ni kweli. Kweli kabisa. Petro, ni kweli ulishuhudia kwamba mimi nimefufuka. Lakini subirini kwanza. Kaeni kwanza msubiri. Kuna kitu, hicho kitu kama hamtakipata, hata hii kazi itakuwa ngumu kwenu. Mimi naondoka, lakini kuna upungufu unauona kwenu. Msianze kazi kwanza, subirini. Mwambie mwenzako aliwaambia wasubiri. Tuko kwenye darasa la Matendo ya Mitume. Sasa Yesu amewaweka pending wanafunzi, japo walikuwa wana zana zote za kuingia kwenye kazi, lakini aliona hizi zana kuna kitu bado hakijakaa vizuri. Maana hii kazi nao watuma huko mbele kuna mbwa mwitu, huko mbele kuna changamoto fulani watakutana nazo. Sasa bila hicho kitu hicho kuwa nacho watashindwa kupambana na mazingira. Kwa hiyo Petro, wewe nakupenda sana, subiri kwanza. Mwambie mwenzako subiri kwanza. Kitu gani hicho? Matendo 1:8. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko kwenye darasa la Matendo ya Mitume. Yesu aliwaambia wanafunzi, kaeni kwanza hapa, msubiri, msitoke kwenda kufanya kazi. Lakini tunaona Matendo 1:8 inasema hivi, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajulia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi Yerusalemu, Uyahudi na hata mwisho wa nchi. Ina maana kuna nguvu wanafunzi walikuwa hawana, ambazo hizo nguvu zilikuwa zinawawezesha kufanya hiyo kazi. Sema nguvu. Yesu aliwaambia mtapokea nguvu, haijalishi udhoefu mliokuwa nao pamoja na mimi, haijalishi yale mlioyaona nikiyafanya tukiwa pamoja, kwa sababu mimi naondoka, kaeni hapa, lakini mtapokea nguvu. Sema nguvu. Kazi hii ya utume, kazi hii ya ushuhudiaji, kazi hii ya Matendo ya Mitume inataka nguvu. Sema nguvu. Jambo lolote ili liende linahitaji nguvu. Ndio maana kuna mtu anaweza kuambia ni leo sina nguvu za kufika kanisani. Ina maana huyo mtu ni mgonjwa. Hata wewe kilichokusababisha ufike hapa, kuna kiwango cha nguvu umekitumia, umetembea mpaka umefika. Kama hicho kiwango cha nguvu kisinge kuwepo, usingefika. Hivi mimi naongea na mtu hapo? Sasa katika kazi ya ushuhudiaji, katika kazi ambayo imebeba Matendo ya Mitume, kuna nguvu hutakiwa sawa sawa na kazi tuliyotuma. Nataka niseme hivi, haijalishi ulikaa na Yesu kwa muda gani, lakini saa ya kutumwa kunahitajika nguvu. Aliwaambia wanafunzi wake, subirini kwanza, tulieni. Na walikaa siku nyingi zaidi ya siku 40 wanasubiri tu. Ujuzi wanao wa kazi, maarifa wanao ya kazi, ufahamu wanao wa kazi, wana package ya kutosha, lakini walikuwa hawana nguvu ya kutosha ya kufanya kazi. Sema nguvu. Hii kazi inahitaji nguvu. Kumwenda kumshuhudia mtu akaokoka Akakubali kuja, kunahitaji nguvu. Ni falme mbili zinazoshindana. Unapotoka hapa kwenda kumshuhudia mtu, ujue yule mtu kuna falme na miki. Sasa ili yule mtu atoke kwenye ule ufalme kunahitajika nguvu. Sema nguvu. Watu wengi wameenda kushuhudia, watu wengi wameenda kufuatilia watu, lakini shida ni kwamba nguvu za kutosha kuwavuta wale watu zilikosekana. Na ndio maana unaweza kusema tumishi, tumeenda, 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 tumepita, tumeenda, tumekazana, tumepambana, lakini nguvu. Sema nguvu. Aliwaambia subirini kwanza. Hivi mimi naongea na mtu hapo? Mimi naongea na mtu hapo? Wale wanafunzi walichokuwa na kisubiri ni nguvu. Kwa nini nguvu? Kipindi hawana nguvu walikimbia. Changamoto zilivyozidi, kuna wanafunzi walilala mbele, kuna wanafunzi walimkana Yesu kwa sababu hawakuwa na nguvu. Yesu alipoangalia akaona wanampenda kweli, wako tayari, lakini kuna kitu kimepungua kwao. Ili kitu ambacho kitaweza kuleta matokeo ya kazi ni nguvu. Mimi naongea na mtu hapo. Petro pamoja na kutamba kwamba anampenda Yesu na akatoa upanga, yuko tayari kufa, lakini alivyoambiwa wewe ni wewe kama vile unafanana sura zinafanana, akasema simjui. Lakini baada ya wanafunzi kupokea nguvu, walikuwa tayari kwa gerezani, walipita mjini wakitamka neno la Mungu kwa nguvu. Shangilie Bwana. Kabla ya Roho Mtakatifu walikuwa hawana nguvu, walikuwa waoga. Na ukisoma Biblia mbele utaona kabisa kwamba baada ya kupokea Roho Mtakatifu walihubiri Injili kwa nguvu na ujasiri. Sema ujasiri. Petro yule aliyekimbia kwa kuulizwa tu, wanafunzi wengine wakati Yesu amekamatwa, Biblia inasema hivi, waliwaza kurudi kwenye kazi zao. Lakini baada ya kupokea nguvu, wale wanafunzi walikuwa wako tayari kupiga injili. Unaweka ndani asubuhi, jioni wanatoka, unawakuta wanapiga injili. Shangilie Bwana kwa makofi. Sasa ukienda huna nguvu, rahisi kukimbia changamoto. Hivi mimi naongea na mtu hapo leo, kama huna nguvu umeenda kushuhudiwa ukitolewa upanga, kuna watu hapa tutawaona tena. Hivi mimi naongea na mtu hapo? Hivi mimi naongea na mtu hapo? Hii kazi inataka nguvu, sio za kula, nguvu katika roho. Sasa wakati tunaandaa kuandaa kwa ajili ya kesho, unatakiwa kama zilizimika tuzichaji nguvu. Shangilie Bwana kwa makofi. Iko hivi, lazima ujue unapotoka kwenda kumshuhudia mtu, unamnyang'anya shetani mtu. Kuna ufalme unaunyang'anya mtu, kuna ufalme unaunyang'anya kitu kinachomiliki. Kwa hiyo bila nguvu no. Na ndio maana Yesu aliambia wanafunzi, nyinyi kaeni, tulieni kwanza. Kwa hiyo hakikisha unapokwenda kushuhudia unazo nguvu za kutosha katika roho. Sema, yaani usiende tu kwa sababu una uzoefu, usiende tu kwa sababu pepo anatoka. Ngoja nikwambie, hata kina Petro walikuwa wanatoa pepo jamani, kabla ya walikuwa wanatoa mapepo. Lakini swala la kuwa mashahidi, walitakiwa wapate nguvu.
watu bila nguvu huwezi kuwapata. Kuna watu mmewapoteza kwa sababu haukuwa na nguvu za kutosha za kuwatunza. Nyinyi mnafikiri unapomshuhudia mtu akija kanisani vita imeisha, ndio mawazo yenu. Akishasimama hapa mbele akisema sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni wako, nimekubali, amen, amen. Akigeuka mnafikiri vita imeisha, bado ufalme unafuatilia. Kama uamini, kaibe kitu cha mtu uwe nacho nyumbani, aripoti polisi, afu uone kama hatakutafuta. Yaani sio kwamba lile swala limeisha, wanaanza kufuatilia, kuna mtu ameiba kitu chetu, nani? Na kitu chetu kiko wapi? Kwa hiyo unapoenda kushuhudia, unapoenda kumshawishi mtu kuja kwa Yesu, yule mtu hana nguvu, wewe ndio una nguvu, unamtoa kule unamleta. Lakini bado adui anamfuatilia, bado adui anataka amrudishe alikotoka. Kwa hiyo kama anatakiwa arudishwe alikotoka, kuna ufuatiliaji unaendelea wa kimya kimya usioujua. Watu wanatafuta mali yao, watu wanatafuta mali yao waliokuwa wameimiliki, wanatafuta vitu vyao, wanaarabii ya roho. Kwa hiyo wanasaka, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Wanakukuta wewe mwenyewe umechukua kitu, umekihifadhi tu pa, umeendelea shughuli zako. Wakifika asiichi hapo, na hawana shida na wewe kwanza, wana shida na kile kilichochukuliwa. Kwa hiyo utashangaa mtu siku ya kwanza, siku ya pili, wiki hii, mwanzo alikubali. Unampigia simu kwanza, umemwacha wiki nzima. Ukipiga sasa, hivi mnasali Jumapili eh? Hawarushi tu makombora, wanachunguza adui yukoje, sisi je, tuna uwezo wa nguvu ya kupambana nao? Hivi mimi naongea na mtu hapa? Usitoke kwenda kufanya kazi kama hujapima kiwango cha nguvu. Kiwango chako cha nguvu ndio kitakupa matokeo. Na nguvu za kiroho zinatengenezwa na kufunga na maombi. Shangilie Bwana kwa makofi. Kwa hiyo lazima kanisa liwe na nguvu ili liweze kupambana na adui na kunyang'anya mateka toka kwa adui. Hatuwezi kunyang'anya mateka toka adui kama hatuna nguvu. Ndio maana tunaambiwa jioni tuombe, jioni tufanye hivi, tunatafuta nguvu. Hivi mimi naongea na mtu hapo? Hivi naongea na mtu hapo? Mwambie mwenzako tunatafuta nguvu. Sasa leo tutaenda kuomba huko baadaye ili Mungu aachilie nguvu ambazo ziko ndani ya Roho Mtakatifu kwa upya, ili tunapotoka kesho tuwe na nini jamani? Shangilie Bwana kwa makofi. Hivi mimi naongea na mtu hapo? Hivi mimi naongea na mtu hapo? Usitoke tu.
Tumeambiwa sawa. Hivi mimi naongea na mtu hapa? Hivi mimi naongea na mtu hapa? Hivi naongea na mtu hapa? Sasa baada ya kumpata mtu, sema kumpata mtu, kuna kitu cha msingi sana kwa wewe unayetaka matendo ya mitume kuwa nacho. Kwa sababu lazima ujue hivi, unapomvuna mtu akishampokea Yesu, pepo limeshatoka, ujue yule mtu kiwango kikubwa adui amemharibu. Ameharibu uchumi, ameharibu ndoa, ameharibu maisha yake, ameharibu mfumo wake wa maisha. Sema amina. Sasa pepo likitoka halitengenezi yale maisha. Yesu ameingia moyoni kweli, kuna maisha mapya yanaanza ndani ya Kristo Yesu. Sasa kuna kitu wewe msimamizi unatakiwa uwe nacho ukijue sana. Jambo la kufahamu baada ya matendo ya mitume kwa watu, baada ya watu kumpokea Yesu, nini natakiwa nifanye kama mwanafunzi wa Yesu? Fungua Hosea 4:6. Hosea 4:6. Baada ya Yesu kukaa ndani ya moyo wa mtu, yule mtu anakuwa adui amemgaragaza katika kona zote. Sasa tunataka kurudisha vitu vilivyopotea kwa yule mtu. Yule mtu anatamani awe na maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Anatamani vitu vilivyopotea kurudi. Labda alikuwa na biashara, ile biashara yake imepigwa mpaka imeisha, akasema ngoja nimtafute Yesu, kampata Yesu tayari. Sasa nini cha kufanya? Lazima wewe ujue ni kitu gani kilichosababisha uharibifu kwa yule mtu ili uweze kumsaidia. Ngapi nasoma?
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tatizo la kwanza lililomsababisha yule mtu aangamizwe, alikuwa na upungufu wa maarifa. Narudia, Biblia inaposema watu wangu ina maana ni wengi, sio wachache. Unapoenda kumshuhudia mtu, unapoenda kumpa mtu Yesu, amempokea Yesu, lakini ujue kilichosababisha vitu vyake vikaangamia, kilichosababisha maisha yake yakavurugika ni ukosefu wa maarifa. Nikizizi nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijui. Tatizo lolote ulilokuwa nalo, tatizo lake kubwa, hauna maarifa wa hiyo changamoto yako. Narudia, matatizo yote 99% uliokuwa nayo, chanzo chake ni ukosefu wa maarifa. Waje watu wawili hapa. Naomba mtu mmoja aje. Naomba nani dereva hapa? Dereva. Nani anajua kuendesha? Aje hapa. Njoo. Na asiyejua kuendesha aje. Nataka niwafundishe kitu fulani mkijue. Ili mnapo tayari mtu sasa pepo limetoka, ameokoka, tunataka tumsaidie afike mahali fulani. Nani ambaye hajui gari pia aje? Nataka anayejua gari na asiyejua gari. Asiyejua gari njoo. Hujui kuendesha? Njoo, njoo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu anajua gari, huyu hajui gari. Nikimpa huyu gari aendeshe, kwake sio changamoto, ila nikimpa huyu gari aendeshe, kwake ni changamoto. Na sababu ya changamoto ni kwamba hana elimu ya kuendesha gari, kwa hiyo ni changamoto kwake. Hivi naongea na mtu hapo? Hivi naongea na mtu hapo? Kwa hiyo huyu nikimpa funguo ya gari, shika, nenda kaendeshe, imeshakuwa changamoto kwake. Huyu nikimpa funguo ya gari aendeshe, sio changamoto kwake, kwa sababu ana elimu ya kuendesha gari. Kwa hiyo kinachoamua changamoto katika maisha yako ni kiwango cha maarifa uliokuwa nayo katika hiyo changamoto. Hivi mimi naongea na mtu hapo? Iko hivi. Huyo mume unayesema anakusumbua, hafai. Akitoka kwa, akikutana na mwenye maarifa kuishi naye, anafaa. Shangilie Bwana. Narudia. Unasema mume hakufai, mume anakupiga. Tatizo haujakuwa na elimu ya maarifa ya kujua jinsi gani kuishi na mume anayerusha ngumi. Lakini kuna mwanamke yuko pembeni, hapigwi kibao na amepewa mtaji kwa sababu yeye ana maarifa ya kuishi na huyo mwanaume. Wewe huna. Kwa hiyo shetani anatumia udhaifu wa wewe kukosa maarifa kukuumiza. Hivi mimi naongea mtu hapo? Hivi mimi naongea na mtu hapo? Sasa unapoenda kushuhudia baada ya mtu kumpokea Yesu, anatamani yale yaliyoharibiwa yarudi. Ana biashara yake imeharibiwa, ana kazi yake imeharibiwa, ana ndoa yake imeharibiwa. Wewe kama huna maarifa ya kujua jinsi gani ya kumrudisha katika kilichoharibiwa, utampoteza. Kwa lazima wewe unayeenda kushughulika naye uwe na maarifa. Hivi mimi naongea na mtu hapo? Hivi naongea na mtu hapo? Kuna wanawake wanaishi na wanaume walevi mwaka mzima hawajawahi kugombana, kwa sababu huyo mwanamke ana maarifa ya kuishi na mwanaume mlevi. Sasa unaachana na mumeo mlevi kwa sababu huna maarifa ya kuishi. Ukipata maarifa, hiyo sio changamoto. Nyinyi hamjawahi kukutana na mwanaume mlevi amekumbatiana na mke wake njiani? Nani ashakuona? Wanaelewana, magombano. Mke ameshajifunza password ya mume wake niishi naye hivi. Sema amina. Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kosa nini? Changamoto uliokuwa nayo chanzo chake ni ukosefu wa maarifa. Utakutesa sana. Sasa kuna matatizo mengine yapo, mengine ni magari una maarifa nayo, mengine ni trekta. Kwa hiyo unaweza ukawa na mume, wanaume tunatofautiana. Na mwingine gari, mwingine ndege, mwingine pikipiki. Kwa hiyo kama hujui jinsi ya kuendesha pikipiki yako itakuwa changamoto kwako. Kuna wengine ukimpa pikipiki anaenda nao vizuri kabisa. Shangilie Bwana. Kaka yenu. Hivi mimi naongea na mtu hapo? Hivi mimi naongea na mtu? Lazima kanisa liwe na ufahamu na maarifa ya kuweza kupambana wanaposhuhudia watu. Unajua kwa nini? Ngoja niwaambie kitu hichi. Ukikaa kwenye ndege, ukimwona pilot anavyohangaika na ule usukani, unaweza kufikiri kama anasonga ugali. Tukikupa wewe kwamba endesha hii ndege, ni changamoto kubwa sana kwako. Lakini kwa sababu ana maarifa ya kuendesha ile ndege, mnatoa salama. Kila kitu duniani kina maarifa yake ya kukitembea. Biashara ina maarifa yake. Kuna wao wengine mmefilisika kwa sababu hamna maarifa ya biashara. Kuna watu wengine kuku wamekufa, sio kwamba pepo hamna pepo pale. Sema hamna pepo.
Sema hamna pepo. Ila tu kuku ulivyoleta kwa chanja kideri. Sasa wewe unawaza tu kuku wanakula pumba tu, hujui kuna ugonjwa wa kideri. Mwenye maarifa ya kufuga kuku atawapa nini? Inawezekana mumeo kuna kipindi chanjo ya kideri. Shangilia Bwana kwa makofi. Hivi nielewa lakini. Na ndio maana unaweza kukuta kwako inaweza kuwa changamoto, kwa mwingine sio changamoto, kwa sababu ana maarifa ya kupambana na hilo jambo. Tafuteni maarifa kama wanafunzi wa Yesu ili tuweze kusaidia watu wengine, lazima tuwe na maarifa. Shangilia Bwana kwa makofi. Sema maarifa. Sema maarifa. Nikiwaita wamama watano hapo wanipikie wali. Wali. Kuna wengine hapa tutakula mchele badala ya wali. Kuna wengine wana maarifa ya kujua huu mchele ni mpya, huu mchele ni wa zamani. Kuna mtu hata ukimchanganyia mchele wa zamani na mpya atakutolea wali mzuri, kwa sababu anajua afanye nini, kwa sababu ana maarifa. Na ndio maana mnaona duniani kila kitu unasomea. Huwezi kuamini kwamba kupika mpaka kutandika kitanda watu wanasoma, kwa sababu kila kitu kina maarifa. Sasa usipokuwa na maarifa hayo ni changamoto kwako. Hivi mimi naongea na mtu hapa leo, nikikwambia chukua farasi umfuge, sema farasi, unaweza ukakuta kafa, kwa sababu kuna maarifa ya kufuga nini? Farasi. Sasa wewe unafikiri kila mnyama anakula majani tu na pumba. Kuna maarifa ya kufuga kila kitu. Jamani, hili ni darasa la matendo ya nini? Watu wanapotea wapi? Umemshuhudia mtu amekuja kanisani, ameokoka, na unamwambia hivi, Yesu atarudisha kila kilichopotea. Anasema namshukuru Mungu kwa kuwa nimefika sehemu salama. Tunakukabidhi askofu, tunakukabidhi wewe ambaye lakini huna maarifa ya kutatua changamoto yake aliyokutana nayo. Unabaki tu mwisho unamwambia mtafute Mungu, mtafute tu Mungu mtumishi, tafuta, tafuta, tafuta. Anatafuta we. Kwanza ufahamu kutafuta Mungu vizuri, hana. Maana kuna mtu akishashindwa jambo unasikia koma. Ukishasikia kauli hizo, mtu ni mchanga anakuuliza, sasa mtumishi, mimi nimeokoka, nimempokea Yesu, nashukuru, lakini biashara yangu imekufa, ndoa yangu imesambaratika, mwanaume wangu mlevi. Walevi achana nao, walevi achana nao, achana na wale. Mumeo ni mlevi, hamna mume hapo, majanga tu hayo. Sasa unaweza kwamba kumbe mwenyewe anampenda, anataka umueleze jinsi gani atakavyorudi. Kama huna maarifa umempoteza. Nyinyi msifikiri kwamba kila mtu anapotea ni pepo. Tushaomba, Yesu ameingia moyoni, pepo limetoka. Mtu ana maarifa, vitu vyake virudi, ndoa yake irudi, biashara yake irudi. Lazima tuwe na maarifa kuwafanya wapate vitu vyao vilivyopotea. Sasa ukikosa maarifa ndio unatiatia maji. Wewe biashara imekufa. Ulifungua biashara Mfaranyaki. Ulifungua biashara Mfaranyaki. Mfaranyaki achana nako. Kulikuwa kuna mjomba wangu alifungua duka. Yaani unamkatisha, yeye anataka duka lake alifufue. Lazima uwe na maarifa umwambie atafufuaje duka lake. Na huyo mtu ukimpa maarifa ya kufufua duka lake, kesho utamuona, kesho kutwa utamuona, mwezi wa kwanza utamuona, kwa sababu duka lake linafufuka sasa. Sema amina. Jamani, darasa la matendo ya nini? Baada ya Roho Mtakatifu tunawarudishia watu nafasi zao. Tunawarudishia watu kile ambacho shetani alikiiba.
Waliangamizwa, walipelekwa huku na huku. Sema amina. Siku moja niko Tanga, mzee mmoja alikuja, alienda, mimi niko hospitali, nilikuwa nimempeleka ndugu yangu. Kwa hiyo akaja mzee mmoja ameletwa, ameshikiliwa hivi, kaka kaka kaka. Yule mzee sijui ni hernia, sijui vitu gani vimempata. Yule daktari alikuwa mzungu, akamwambia kaeni. Akamuuliza, wewe mzee umetokea wapi? Akasema nimetokea sehemu fulani. Una watoto wangapi? Una watoto 32. Una wake wangapi? Wake watano. Yule daktari akawa anasikia, wake wangapi? Watano. Sawa. Asubuhi unakula nini? Mimi asubuhi, mimi si asubuhi si, lakini kwenye saa sita sita hivi nakula miogo labda ugali. Ah, sawa. Jioni akasema nikikula jioni, mchana shakula ile saa 5 ile mchana sili, ninakaa mpaka jioni ndio nakula. Daktari akamsikiliza, akamwambia sikiliza, na kuandikia vyakula ule. Asubuhi kula hichi, mchana kula hichi, jioni kula hichi. Baada ya siku 7 njoo. Yule mtu alikuwa anatumia nguvu nyingi kuliko anachokula, kwa sababu wake watano ya Mungu mengi. Sema amina. Unaweza kuwa na mmoja tu ikawa shughuli. Sasa wake watano, alafu yule mtu hali vizuri, ina maana tayari ilikuwa changamoto, hakuna pepo, palikuwa hapana nini? Pepo. Ila anatumika sana kuliko anacho. Kwa alipopewa ile menu ile siku 7 alipokuja, amekuja anatembea mwenyewe. Shangilia Bwana kwa makofi. Yule daktari alitumia maarifa ya kutatua tatizo lake. Ndio watu tunaokutana nao wanaokuja kanisani, ndio watu tunakutana nao baada ya kuokoka, wana changamoto mbalimbali. Kiwango cha maarifa ulichonacho ndio kitaamua kutatua changamoto za watu. Sema amina. Naongea na maaskofu hapa, naongea na watendakazi wa Bwana. Sio kila kitu tu mikono sisi. Mtu anakwambia hana mtaji, umemuombea pepo limetoka, bado hana mtaji. Mueleze anapataje mtaji. Pepo limehakikisha limemaliza hela yote. Sasa wewe unabaki unamwambia mtumishi, fanya hivi. Funga siku 7, kazana na maombi. Usiku njoo, mchana njoo, siku asubuhi njoo, sawa. Sawa mtumishi, nimekubali. Anatii ratiba. Siku ya kwanza amekuja, amefunga siku 7. Siku ya 7 anasubiri mtaji. Kwa sababu wewe ulimwambia akifunga siku 7 atapata nini? Hauoni. Na basi mtumishi, kuna tatizo nyingine. Tatizo ni mtumishi. Ile nyumba uliokuwepo ile, ule mtaa una wanga wengi sana. Tutakuja kupiga pale. Sawa mtumishi, karibu sana. Unakuja pale. Na yeye amekasa pale. Anategemea baada ya kumaliza atapata mtaji, haoni mtaji. Haya. Mtumishi, mimi bado mtaji sijapata. Sasa mtumishi, kwani mmezaliwa ngapi? Anakuambia tumezaliwa 5. Kabila gani? Mzimu. Ah, sawa. Kwa hiyo tufanyeje? Sawa, nipo. Anakuja. Ta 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 ta. Anamaliza, anasubiri nini? Jamani, anasubiri nini? Kwa sababu lengo lake apate mtaji uliopotea. Sasa wewe uliaminiwa huna maarifa ya kumshauri atapataje mtaji, na anakuamini kwa sababu wewe ndio uliosimamia akapata Yesu, wewe ndio uliosimamia akasoma madarasa, ukamhakikishia na anaamini, lakini bado. Kwa sababu gani? The lack of knowledge. Kwa sababu inawezekana hata wewe ndiko kuliko kwa mia. Hivi mimi naongea na mtu hapa? Hivi naongea na mtu hapo? Hivi naongea na mtu hapo? Naongea na mtu hapo? Ungekuwa na maarifa Ungemshauri jambo siku. Kwa sababu hakuna mtu ambaye hana mtaji. Sema amina. Lakini hajui. Mwambie mwenzako hajui. Hata wewe unaweza kusema huna mtaji lakini unao. Shangilia Bwana kwa makofi. Kuna mama mmoja wakati tuko Arusha, unamkumbuka yule mama yule? Nakueleza tu. Yule mama alikuwa hana mtaji. Akaenda kwa mtumishi, mtumishi akamwambia hivi, huna mtaji? Akasema yule mama akasema sina hata 100. Akamwambia nyumbani kwako huna nguo ambazo huzitumii? Akasema ninazo za watoto, ninazo nguo sizitumii, ziko nyingi sana, zipo nguo ziko nyingi sana. Akamwambia fanya hivi, kusanya nguo zote ambazo huzitumii, zifue, piga pasi, zunguka, anza kuuza mtumba. Yaani chagua nguo ambazo huzitumii, ambazo unaziona labda zimepitwa na fashion. Kwa sababu iko hivi, wewe unaweza ukaona nguo yako imepitwa kwa fashion, mwenzako ndo kumekucha. Shangilie Bwana kwa makofi. Kwa akamwambia kusanya nguo zote zikusanya, kusanya, kusanya, akakusanya yule mama. Akapiga pasi vizuri. Akatoka nazo anauza. Siku ya kwanza akauza shilingi 30,000. Shangilie Bwana kwa makofi. Akamwambia hivi, sasa hiyo shilingi 30,000 nenda sagura sagura kule katafute sasa. Si ushapata mtaji yeye? Katafute nguo. Kwa kipindi hicho kuna nguo za 200. Kwa hiyo kule kuna 200, kuna si 500, kuna ngapi? Sasa fika 30,000 amevunja vunja akapata kamzigo hivi. Akatoka yule mama maisha yake akauza akapata 70,000. Sema amen. 70, sema 70. Imeenda ndani ya mwezi yule mama na mtaji zaidi wa 800,000. Shangilie Bwana kwa makofi. Wale mama walikuja kufungua duka Tanga, kule duka la kuuza nguo. Lakini nini alipata? Alipata maarifa ya nini cha. Sasa wewe unatuambia una mtaji, una shughuli, wewe una nguo ambazo huzitumii, wewe zote unazivaa. Muulize mwenzako zote unazivaa. Muulize mwenzako zote unazivaa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kanisa liko hivi. Watu tunaowapata kutoka nje ni watu wenye shida, matatizo, kama wale waliomkimbilia Daudi kule, wana madeni, wana vikorokoro vingi. Tunapoenda kuwashuhudia, wanaporudi kwetu wanahitaji msaada. Sasa umemwambia Yesu kashaingia moyoni, yupo. Umemwombea wewe, pepo limetoka, furukuta limetoka. Anataka arudi aone maisha yake yakisogea. Sasa hapo panahitaji maarifa. Hivi mimi naongea na mtu hapo? Hivi mimi naongea na mtu hapo? Kwa hiyo unapoenda kumvuna mtu, unapoenda kumshuhudia mtu, baada ya kila kitu kukaa sawa cha kiroho, maisha yanaendelea, kwa sababu huwezi kumshuhudia mtu akaokoka siku akaenda mbinguni. Kuna maisha inabidi yaishi. Hivi naongea na mtu hapo? Lazima na wewe utafute maarifa kama mtumishi. Hivi mtaji unatafutwaje? Hivi wanaume walevi wana mfumo gani wa kuishi? Kila mtu ana password yake ya kuishi. Kuna watu hapa kama sisi hatuja adjust vitu vyetu, hatuwezi kuishi na wewe. Fikiri wewe ndo mume wa mtu, ndio mke wa mtu, tunajitahidi kupambana, sio kwamba tumejitahidi tu kuadjust ili tuweze kuendana na wewe. Sasa fikiri ndo mume wa mtu, mtu anapokuja kuambia mume wake mkorofi kwa sababu ni mlevi, usimwambie achana naye, walevi. Ah, kazi unayo, pole mtumishi, pole, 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 pole sana. Mlevi. Ay, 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 ay. Oh. Kwanza unamtisha mpaka anaogopa. Anarudi saa ngapi? Saa 8 usiku. Saa 8. Huyo amefikia hatua za mwisho. Yaani ni hatua za mwishoni. Amebakisha masaa 4 kufika asubuhi. Anarudi saa 8, saa 8, saa 8. Okay, sawa. Lakini anataka, amekuja. Unajua, ngoja niwaambie. Watu wengi wanaokoka kwa matatizo. Watu wengi wanaokoka wanasubiri akishaokoka asolve tatizo lake. Kwa hiyo anaokoka kwa sababu ana shida ya ndoa, anaokoka kwa sababu ana shida ya afya, anaokoka kwa sababu ana shida, yani shida, yani matatizo mengi. Anaokoka ili biashara yake irudi kama zamani. Sasa kishaokoka tu anasubiria irudi. Akiona humpi maelekezo mazuri, ndio wale ukipiga simu, tunakuja, tunakuja. Kwa nini? Kuna kitu, kuna maarifa waliotegemea kutoka kwako wamewakosa. Hivi mimi naongea na mtu hapo? Watumishi, mimi naongea na maaskofu na viongozi na watendaji hapo. Ili darasa hili ni la watu waliopakwa Roho Mtakatifu. Wote, nani ambaye hana Roho Mtakatifu, hana nguvu ya Roho Mtakatifu? Tukupeleke kwenye madarasa nje. Nani? Haleluya. Haleluya. Lazima sisi tutoe majibu ya watu. Na ulimwaminisha, mwambie mwenzako ulimwaminisha. Mwambie mwenzako, na ulimwaminisha, mtumishi, utakapookoka everything will go right. Ukaongea na Kiingereza, everything will go right. Your wife, your husband will back. Sweetie will back. Sawa. Amekuja sasa. Sema amina. Haleluya. Gonga kichwa jirani yako. Una maarifa gani? Hili darasa la matendo ya mitume. Sawa jamani? Na ndio maana baada ya kupokea nguvu waliwekwa darasani wafundishwe jinsi kazi. Wanawezaje kupambana na watu, kwa sababu watu tunakutana nao ni watu jamani wenye mengi. Sasa kama hatuna maarifa ya kuwatunza watu ambao Yesu ametupa, kutunza ni maarifa. Sema mwambie mwenzako, kutunza ni maarifa. Kila mnyama unayemuona ana maarifa ya kuishi naye. Mimi sikujua kabisa. Sikujua. Siku kwamba hata mbwa anataka maarifa yake. Hata watoto kuna mafundisho ya kutunza watoto. Wewe unaweza kujifanya baba, wewe unafikiri kuna baba wanafikiri eti kuchunga nyumba ni kufoka. Ukitokea pale wewe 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 wewe. Kila mtu kuna maarifa ya kuishi na watoto. Na ndio maana kuna vitu vingine vinatendeka pale ndani wewe huvijui. Wa mtaani anajua kuliko wewe. Pale pale nyumbani kwako pale. Hivi mimi naongea na mtu hapo? Kwa sababu mfumo wako huwezi kupata taarifa za nyumbani. Lakini watoto utakapoweka karibu, utakapokaa kama baba kwa ukaribu, kwa pendo, utaweza kumtengeneza, sawa? Unaweza kumfanya awe bora, sio kwa kumkemea. Hivi Mungu angeona tufanyie kile ukikatiza hivi jamani, wewe tungekupata wewe ulivyokuwa na Mungu. Sema amina. Hata wa baba kuna maarifa ya kuweza kuishi na watoto. Ili utengeneze watoto wawe bora, kuna maarifa yake, sio kufoka tu. Sasa tunahitaji Mungu atusaidie tuwe na kiwango kikubwa cha maarifa ili tuweze kuwatunza watu ambao Mungu ametupa. Watu wakija wanahitaji majibu ya maisha yao. Tumekuamini, tumekupa maarifa, huna maarifa uliokuwa nayo ni ya kutuma message karibu ibadani, basi umemaliza. Sisi wanaume tunaelewa. Jamani, mnashindwa hata unajua jogoo nani anafuga kuku hapa? Nani anafuga kuku hapa? Jogoo hata kimtaka mtetea ana maarifa yake, anachakua hivi kwamba anamletea chakula. Kwani yale yale ni maarifa. Ile ni akili. Na yule mtetea anaona kama anapendwa kwa sababu anatafutiwa chakula, kumbe anawindwa. Yale ni maarifa. Mimi sikujua. Ukikaa hivi ukiangalia mifugo ndio unajua kuna akili fulani yani kuna maarifa fulani Yanatakiwa yatumike tunapokuwa tunatunza watu. Hivi mimi naongea na mtu hapo. Tumeshawavuna, umeshamvuna mtu, umemshuhudia, umemleta, umeshika na mkono. Kwa wengine, mmoja njoo. Njoo, njoo, njoo. Mnatuletea kabisa, mmeshika na mikono. Unapookoka umeleta, umepambana kweli. Kama vile simama. Huyu anahitaji atunzwe. Huyu anahitaji angaliwe. Kupitia nini? Maarifa. Sasa mnaishia hapa. Huko kwingine ya Mungu mengi. Mnatuachia, tushaleta sisi, watajua wenyewe. Lakini wewe ndio unajua ulikomtoa. Yaani wewe pamoja na Yesu mnajua mlikomtoa. Sasa Yesu kakukabidhi wewe tuletee sisi. Sema amina. Sasa wewe inabidi uwe na maarifa ya kuweza kumtunza. Shangilie Bwana. Rudi. Na iko hivi, watu wengi hawapendi kueleza siri zao kwa watu tofauti. Yaani iko hivi, unapomshuhudia mtu pale unapo ndo anakupa mambo yake ya ndani. Mimi niko hivi, mimi niko hivi, mimi niko hivi. Wewe ndo mtu wa kwanza unakutana naye, ndo anakupa vile vya ndani. Ukimtoa hapo ukipeleka huku ataelezea kiasi, ukimtoa hapa ataelezea kidogo. Kwa hiyo wewe uliyekutana naye mara ya kwanza ndo unajua. Wewe ndo una wajibu wa kumtunza kupitia nini? Maarifa. Hivi unafikiri nungunungu anazaaje? Ana miba yote. Kwa sababu kuna kiumbe kimeshasoma mazingira ya kuendaje kwa nungunungu. Nungunungu anazaa. Lakini wewe mwingine kikao. Nikaja kugundua tatizo ni aina ya maarifa ya nini jinsi ninavyopambana na kile kitu. Kwa siku zote najitahidi kila siku kutafuta maarifa ya nini cha kufanya. Bwana Yesu. Iko hivi. Kuna watu wengine, mimi nina kondoo wangu mmoja huyo nilivyomsoma ili niende naye kila siku lazima nimpigie simu nimuombee. Kuanzia Januari, kuanzia tarehe 1, yani siku sema mwambie kwa siku 365 na robo. Yani ili mimi niendane naye nimchunge, lazima kila siku niongee naye na nimuombee. Kwa sababu ni aina ya kondoo niliye na, lazima msome ni aina gani ya watu uliowavuna. Kuna wengine ni watu wa maswali kila siku. Kuna wengine ni watu wa simu kila siku. Kuna wengine wanataka maombi kila siku. Lazima ujue jinsi gani kwa ili yakae. Kwa sababu kinachohesabiwa katika mbingu ni matunda yakae, yadumu. Na matunda kudumu ni kiwango cha maarifa ndio kinaamua. Ndoa itafika miaka mingapi ni kiwango cha maarifa ya hao wanandoa ndio kitaamua ndoa idumu au isidumu. Hivi mimi naongea na mtu hapo. Kwa hiyo kesho tutakuwa na ratiba ya kwenda kutembea kushuhudia watu, lakini lazima hao watu wadumu, ili yale matunda yanapodumu ndipo thawabu ya Mungu hutoka. Sasa wanadumuje? Maarifa. Nikikupa keyboard upige ile, kama hujui inabidi utafute maarifa kupiga ile keyboard. Kama utakuwa na maarifa kupiga keyboard, hata nikikupa ukae nayo mwaka mzima nyumbani haiwezi kuipiga. Inabidi sasa utafute maarifa jinsi gani inapigwa. Hivi naongea na mtu. Kwa hiyo kila kitu kina upana wa ufahamu wake. Kutunza kitu ni maarifa. Iko hivi, vitu vinapokuwa pale nyumbani, Utunzaji hauzi sawa. Kuna vingine vinakaa kwenye friji, kuna vingine vinakaa kabatini, kuna vingine vinakaa jikoni, kwa sababu kila kitu kina maarifa yake ya kukitunza. Sasa unakusanya vitu vyote unaweka sehemu moja. Kuna vingine vinachacha. Iko hivi, huwezi kuchukua, umeletewa maziwa ukachanganya na glasi ukaweka kabatini, na kwambia baada ya siku tatu yale maziwa yataganda, kwa sababu maziwa yana mfumo wake wa kutunza. Kuna watu wengine unawapata kama maziwa, kuna watu wengine unawapata kama sijui, yaani ukikiweka tu sehemu ambapo hakina pati baridi, hicho kitu lazima kichache. Sasa shida yenu ni kila kitu mnakimbilia pepo. Mtumishi utakuwa kuna nguvu fulani imetumwa. Maarifa. Sema maarifa. Watu wangu wanaangamizwa. Kwa hiyo kiko kitu kinawaangamiza watu kwa sababu ya ukosefu wa maarifa. Hicho kitu kinasubiri nini? Upungufu wa maarifa ndio kinaangamiza. Yaani kinatafuta wapi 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 wapi, hana maarifa. Nganja wapi wapi, anaona nganja. Ndipo nilipogundua changamoto yoyote ili kupambana nayo ni maarifa. Kwa mfano, mwaka wa kwanza mtu anakuambia mimi bwana napata changamoto kulipia ada watoto, kila kifika mwaka sina ada. Ada Kila kifika Januari ninakuwa sina hela. Unamuuliza kwa siku unapata shilingi ngapi? Mjini unakula nini na nini? Unakuja maji ya kunywa sio nini? Unamsikiliza, unamwambia sasa sikiliza. Maji kwa siku unatumia shilingi ngapi? Ya mjini 1000. 1000 unatumia maji 1000. Ile 1000 ile ukiiweka kwa mwaka mzima inakuwa 300,000 na ngapi? Na 65. Ni ada hii. Sasa fanya hivi. Pale nyumbani pale chemsha maji, weka kwenye semosi au kwenye chombo. Huo unaenda nao dukani kwako kila siku unakunywa maji ya kuchemsha kutoka nyumbani. Ile 1000 ya maji iweke. Hajapata ada. Hajapata ada. Hata wewe mwenyewe hajakusaidia changamoto za ada. Mshangilie Bwana kwa makofi. Sio kwamba ada haipatikani. Alikuwa hana maarifa kufanya ada ipatikane. Na hilo jambo mimi nilipata wapi? Wakati niko Arusha, Mwindi mmoja nilimuona ana duka kubwa, alikuwa na duka kubwa la vifaa vya umeme. Namuona mimi asubuhi amebeba semosi la chai, maji ya kunywa, kila kitu, anaenda dukani kila siku, na alikuwa na hela. Nikamuuliza, akamwambia hivi, nyinyi mnapata sisi, lakini unaona maji haya ninaobeba na mke wangu, tuko wawili, nikinunua maji mjini ni shilingi 2000, lakini hela ndio nalipa ada. Kwa yule mtu anakuwa hana shida ya ada watoto kila mwezi wa Januari. Kwa sababu gani? Amekuwa na maarifa jinsi gani ya kuhifadhi ada. Kwa ada sio changamoto kwake. Hivi ndio jamani, kuna watu hapa kila asubuhi mnaenda kunywa supu mahali. Ile ni ada. Mwalimu zako ni ada. Mwalimu zako ni ada. Mbingu ikiangalia, ikisoma inasema hivi, huyu mbona ada tumempa? Yaani unajua ngoja nikwambie, kila pesa inayokuja kwako ina mahesabu. Mbingu anajua. Kwa hiyo akiangalia mbinguni anasema, mbona pesa ada tumempa? Wakiangalia wanaiona ile imeenda kwenye supu, ile imeenda kwa maulidi, ile imeenda kwenye nani baga, ile imeenda kwenye mishikaki na nani. Yaani mtu saa 11 na umekula mchana, saa 11 na nusu, 12 unaagiza vimishikaki na ndizi. Jioni una bajeti nyingine ya kula, ile ni ada. Ukikosa ada sio pepo, ni maarifa kutunza ada ulikuwa huna. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Sasa nani hapa anakosa ada? Na ndio maana ni mara chache. Nani alishawahi kukutana na muhindi kwenye supu asubuhi? Nyoosha mkono. Wewe nyoosha mkono, kuna muhindi ulikutana naye anakunywa supu asubuhi Serengeti, nyoosha. Nyoosha mkono. Kuna muhindi ulikutana naye Serengeti anakunywa supu, nyoosha mkono.
ndio wanaolipa ada ya mtoto mwaka Bwana. Lakini kuna watu zoelewa mpaka mnaambiwa mtalipa kesho. Yaani wamekuzoea pale mpaka wanaweza kuambia utaleta. Kwa sababu wana guarantee na wewe. Ile ni ada. Hivi mimi naongea na mtu hapo? Hivi mimi naongea na mtu hapo? Sasa unapomsikiliza mtu ambaye ana changamoto za ada, unapomsikiliza mtu vizuri, unagundua ana matumizi mabaya ya fedha. Kweli ameokoka, lakini anakuambia mimi mtumishi na kuna changamoto za ada, yaani mimi watoto wangu sijui. Unamwambia mtumishi, fanya 1 2 3 4 5, fanya hivi hivi hivi, ukikusanya pesa tuone mwakani kama utakuwa na shida. Na akifanya hivyo anaona amepata ada. Katika watu ambao walikuwa na changamoto za ada, mimi nilikuwa ni mmoja. Siku nikakaa nikapiga mahesabu, kuna vitu tunavitumia vya, yaani ukiangalia kwa kweli haviko kwenye mfumo. Mchungaji kiongozi alifundisha juzi kuhusu hili. Lile somo shangilie Bwana kwa ajili yake. Ukilitafakari lile somo, aliongea jinsi ya kutunza fedha na ubaili kuhusu fedha, lina umpenyo mkubwa sana mbele. Iko hivi, wangapi wanakuwa kienyeji hapa? Unaweza ukayaona mayai matatu manne unayokota ni madogo kwa siku, lakini kwa muda fulani anakupa tray moja mayai. Ile tray moja mayai ya kienyeji ni shilingi 15,000. Ukitunza ile hela ndani ya mwaka utapata hela kukusavusha hata ya mbolea. Shangilie Bwana kwa makofi. Lakini kila yai linalotoka ni kukaanga, kila yai linalotoka ni kukaanga, kila yai linalotoka ni kukaanga, kila yai, yaani wewe huna unachoweka. Unafanya kulizia hawajataga huko, hamna chochote huko. Yaani wewe plani yako mayai matano sita ni kukaanga, kukaanga tu, kukaanga tu. Mbingu ikiangalia wanasema hivi, mbona sisi peleka ada kwa wale kuku? Tumepeleka, tukiangalia malaika njooni hapa. Yule bwana anahangaika ada. Sisi tulipitisha ada kwa kuku. Tukawa tunampa mayai matano sita kila siku. Tupige mahesabu. Wanachukua wanapiga mahesabu, wanaona ada ipo. Wewe ndio unaonekana huna nini? Maarifa. Pona leo kwa jina la Yesu. Sasa watu tunaohudumia ndio tunakutana na wanakuja na changamoto kama hizo. Iko hivi. Nani anajua kwamba wazungu hawamwagagi chakula? Nyosha mkono. Mzungu hamwagi chakula. Si mnajua kwamba wazungu hawamwagi chakula? Hata kama awe milionea vipi, huwezi kumkuta amekula anamwaga chakula. Na kile chakula anachokimwaga kama kitaondoka bahati mbaya, atakirudisha kwa sahani atakula. Hata kama ni milionea vipi, anajua kwamba. Na ndio wazungu walioanzisha mfumo wa package, yani kilo moja kwenye package, ili wana save vitu visimwagike. Maana wanajua akisave vile kwa miaka mitatu minne anaweza akasave chakula siku 10, 20, 30. Amesave. Kile ni chakula kiko kwenye meza. Wewe unaweza ukakidharau. Lakini tukipita kwenye madasbini ya wapendwa wengi majumbani, ugali umemwagwa, mboga zimemwagwa, mchele umemwagwa, sijui umemwaga, sijui. Lakini itafika siku huna chakula. Unamuona Mungu mbaya. Ulimwaga mwenyewe unga. Oh, watoto wangu wapendi ugali. Kwani wewe hujui kiasi wanachokula? Unamwaga unga, unamwaga sijui. Kumbuka kuna siku utaisha. Sasa fikiri umemwagika miaka miwili mitatu, kuna siku utapay the price ya hicho kilichomwagika. Kuna siku utaamka huna hela ya chakula kwa sababu ya ule unga, ule ugali uko unamwaga. Jamani, iko kitu mbinguni kina mahesabu. Hii darasa la matendo ya mitume, Shangilia Bwana kwa makofi. Sasa watu tunaowashuhudia wanakuja na changamoto hizo. Ukiangalia pale huoni pepo, unaona tu kuna kauzembe fulani, kuna kamaarifa fulani hana. Yaani ukiangalia hivi pepo huoni. Kuna watu hapa wameombewa, huu ni mwaka wa 6 wa 7, kuna mtaji mpaka leo hamna pepo, pepo mpaka limetoka. Yaani pepo limetoka mpaka pepo linasema jamani, huku mimi natafuta, mbona sipo? Lakini maarifa ya kupata mtaji, kwa sababu kuna mtaji unapita kwako, wewe unaona sio mtaji. Sasa watu wale wanapokuja lazima tuwe na maarifa ya kuwasaidia watoke. Sema amina. Hivi naongea na mtu hapo? Sema maarifa. Lazima sisi tuwe na kiwango cha juu cha maarifa ili tuweze kuwasaidia watu wanaohitaji maarifa kwenye maisha yao, kwa sababu chanzo chochote cha matatizo ni ukosefu wa maarifa tu. Iko hivi. Na ndio maana kwenye kiti cha enzi cha Mungu kuna roho ya maarifa. Kazi yake ile roho ya maarifa ni kuhakiki utendaji wa Mungu duniani, ni kuhakiki uumbaji wake, ni kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika ubora na katika usahihi. Ndio maana kuna ile spirit ya maarifa. Ile kazi yake inamkagua mpaka Mungu, kwa sababu ni roho ambazo ni vinara saba viko kwenye mbele za Bwana. Kwa kazi yake chochote kinachotoka pale kinachujwa ili kiende katika ubora maarifa. Na Mungu akuwa mchoyo, ameachilia roho hiyo kwetu. Mwambie mwenzako Mungu sio mchoyo. Mwambie mwenzako Mungu sio mchoyo. Na maarifa hayatoki nje ya kufundishwa. Yaani ukitaka maarifa kaa darasani. Maarifa hayaji kwa kuomba, maarifa yanakuja kwa kufundishwa. Kila siku hakikisha una jambo jipya la kimaarifa kuhusu mazingira yako, kuhusu biashara yako. Sema amina. Iko hivi. Kuna kipindi nilikuwa nafuga. Nilifikiri nina maarifa sahihi ya kufuga. Nikaja nikajikuta nilikuwa na upungufu wa maarifa. Ikabidi niongoze. Kwa hiyo kwa kadri ninavyoongeza maarifa ndio kwa kadri ninavyo ufanisi katika ile shughuli. Mwanzo nilifikiri kama najua, lakini sikuingia ndani kimaarifa. Mchungaji alisema hata kupika vitumbua, pika kwa maarifa, yaani vitumbua vyako bora. Watu wakipita waone vya kwako ni bora kuliko wengine. Hayo ndio maarifa. Sio vitumbua vina mafuta. Unafikiri kuzungushia damu ya Yesu, watu hawali malaika, wanakula watu. Kwa hiyo hata kuzungushia damu ya Yesu, vitumbua hawali malaika. Sasa kwa hiyo unakuta vitumbua vimejaa mafuta, akifanya hivi, akifanya akila tu kimoja. Basi shilingi ngapi kitumbua hicho? Kimoja. 100. Umejaza mafuta. Lakini haukuwa na maarifa ya kuweza kukipika hicho kitumbua. Tafuta maarifa, vinapikwaje? Sema amina. Sasa watu wanapokuja wameokoka, wanahitaji kusikia maarifa kutoka kwako. Anawezaje kufanya biashara akafanya vizuri? Alafu watu wanaona, bwana mimi mtumishi, yani nashukuru Mungu nimepata wokovu, nashukuru Mungu umeniombea. Sasa moyo wangu najisikia amani, najisikia amani. Mtu anakuambia mgeni, najisikia amani ndani ya moyo wangu. Najisikia sana, yani kwa kweli nimepata chamko jipya. Namshukuru Mungu sana. Lakini mtumishi pale, nafanya biashara pale lakini biashara yangu haitoki. Unafanya biashara vitumbua. Hebu niambie unavipika pikaje? Lazima uliulize hilo swali. Hebu niambie vitumbua unapika pikaje? Mtumishi hapa mimi napika, hebu unapika pikaje? Hebu niambie maandalizi yako. Unamsikiliza, unagundua tatizo, unampa maarifa ya ile biashara yake. Hivi mimi naongea na mtu hapa. Nimekuja kugundua watu wa nje wafanikiwa kwa sababu ya maarifa.
Wakati sisi tunaendelea kung'ang'ana kukamata anga, wenzetu wanatafuta maarifa. Unaporudi chini unakuta watu wameseto vitu. Huwezi kuuza vitumbua vyako vyenye mafuta katikati ya watu waliopika vitumbua vyao vina mafuta. Huwezi kuuza jamani, huwezi kuuza. Hapo panahitajika nini? Maarifa. Sema amina. Chochote unachokifanya tafuta maarifa yake. Hicho kitu kina mafaa, hicho kitu kitakutoa, hicho kitu kina, yani hicho kitu. Mimi kuna mtu mmoja kwa Dar es Salaam ananiambia mimi nafuga kuku wa mayai, wa kienyeji. Sema kienyeji. Ana kuku sio 300 sio na 50. Anapata tray zake 10 kwa siku. Haya. Tray 10 bei gani? Tray 10 bei gani za kuku ya mayai ya kienyeji? 150,000. Asubuhi akiamka anarusha tu vipumba hivi. Sha. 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 Kwa sababu kuku wa kienyeji unapiga starter tu, vingine atajitafutia mwenyewe. Sema amina. Kwa anapiga tu starter asubuhi. Sha. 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 Anamaliza. Jioni anokota mayai. Sema amina. Sasa mwendo wa 150,000 sio mdogo. Ndo amekuja kwako, ameokoka, anakuambia hivi mtumishi. Kwa sababu ngoja niwaambie, watu tunaowashuhudia wengine wana akili. Anamwambia mtumishi, mimi nimempokea Yesu, lakini natamani kuku wangu walikuwa wanatoa mayai, wanatoa tray 10. Sasa wanatoa 7. Nafikiri nifanyeje? Ah, nguvu za giza tu hizo mtumishi. Nguvu za giza hapo. Hapo hapo sasa hapo. Hapo sasa hapo. Ehe, hapo. Sasa yeye anataka maarifa. Sema amina. Lazima uwe na maarifa ya kuweza kumfanya mtu akue. Tulikuwa naongea, tulikuwa tunataka kuna mchungaji fulani, nikamwambia hivi, kwa mfano waziri anaokoka, wewe ndio askofu wake. Usikile? Waziri anaokoka, wewe ndio askofu wake, anakuambia hivi, hebu nishauri, nataka nifanye biashara, unamshauri? Mimi na milioni, anakuambia mimi na milioni 500 nawaza kufanya biashara, lakini sasa hebu nishauri askofu wangu. Wewe unamshauri? Una maarifa ya kuchanganua, kwa sababu hao ndio watu ambao tunawatamani tuwasimamie. Wewe ni askofu, huwezi jua nani atakuja kwako. Anataka ushauri. Na anakuamini, umempa Yesu. Sema amina. Lazima uwaze kwamba hivi nikipata mtu fulani mkubwa akiniambia nimshauri biashara bilioni 1, namshauri nini? Unapelekwa mahali kwambia hapa nataka nijenge hoteli. Hapa nataka nifanye kitu fulani fulani hivi hivi. Askofu wangu, hebu naomba nishauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unapokuwa kiongozi jitahidi sana kutafuta maarifa, kwa sababu huwezi kujua kesho utaletewa nani. Sema amina. Kwa hiyo lazima tujue tunapovuna watu, tunapoenda katika kuvuna watu, tujue kuna watu wa aina mbalimbali tutakutana nao. Lazima uwe na maarifa ya kumtunza huyo mtu. Usipokuwa na maarifa huyo mtu, Mungu atamtoa mikononi mwako. Ukiona huyo anatakiwa kupiga simu, mpigie simu kila siku. Ukiona huyo, yani jua nini cha kufanya kwa ajili ya hao Mungu aliyokupa. Sema amina. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuvuna ukapoteza.
Nini darasa la Matendo ya nini? Mitume. Tafuta nguvu ya Mungu. Ukisoma pale Matendo 3:1 utaona Petro walivyomaliza pale nini? Petro wakaenda hekaluni, wakamkuta kiwete amekaa, kiwete anaombaomba. Omba omba taka. Akawaambia hivi, sisi bwana tuna fedha, tulicho nacho ndio hichi. Kwa jina la Yesu fanyaje? Inuka. Walijua walicho nacho. Muulize mwenzako, unajua ulicho nacho? Maana Petro anasema hivi, fungua Matendo 3:1 anasemaje pale?
Matendo 3:1 nasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Walikwenda hekaluni, na maana huyo mwenye matatizo alikuwa wapi jamani? Hekaluni. Wao walikuwa wanaenda kusali. Wakakutana na changamoto, wakakutana na mtu ana changamoto wapi?
Na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Sikiliza basi. Akaingia nao wapi? Akaingia nao wapi jamani? Akifanyaje? Muulize mwenzako, nani unaweza kuingia hekaluni akirukaruka? Muulize. Kwa sababu yule alikuwa na changamoto. Lakini hawa watu walikuwa wanajua, walikuwa na nguvu ya Mungu ndani. Walikuwa ni watu wa kumtafuta Mungu, wale mitume. Sikiliza, nguvu yoyote ukipewa inatunzwa. Kama uamini kuwa mcheza mpira, kaa mwaka hujacheza mpira, furudishwa uwanjani. Utaelewa. Kwa hiyo wale Petro kuna nguvu waliachiliwa, ile ambao waliambiwa hivi, tulieni mtapokea nini jamani? Nguvu. Waliitunza. Sema kutunza. Sema kutunza. Sema kutunza. Andika. Natakiwa nitunze nguvu ya Mungu ndani yangu. Andika, natakiwa nitunze nguvu ya Mungu ndani yangu. Moja ilikuwa maarifa, mbili kutunza nguvu ya Mungu. Andika. Natakiwa nitunze nguvu ya Mungu ndani yangu. Kwa hiyo Petro walikuwa wanaitunza ile nguvu. Na saa zote wakitembea walikuwa wanajua walichonacho. Kwa sababu waliongea kwa uhakika, kwa sababu kama wanajua walichonacho, ina maana kuna mahali walikihifadhi. Sikiliza, nguvu ya Mungu hutunzwa mahali. Hivi mimi naongea na mtu hapo? Nguvu ya Mungu inafanyaje? Sasa yule kiwete alikuwa hekaluni. Ina maana ni mtu ambaye alikuwa na dini yake. Ni mtu ambaye kuna mahali anasali. Ni mtu ambaye yupo. Ni muumini huyo. Mtu jamani, mtu anayekaa hekaluni ni mtu. Lakini alikuwa na shida. Sasa yule kiwete walikuwa wamezoea kumpa hela watu wengi, wanafikiri ndio wanamsaidia. Kweli walikuwa wanamsaidia kwa kipindi. Lakini wakina Petro walivyotokea, hawa watu waliojazwa roho ya Mungu, hawa watu waliojazwa Roho Mtakatifu hawa. Wiki iliyopita mchungaji aliongea, alisema hivi, inashangaza mtu umewekwa mafuta ya Roho Mtakatifu lakini mapepo kwako yapo. Ndio maajabu, yani kati ya maajabu 7 ya dunia hilo ni mojawapo.
Yaani kati ya maajabu saba ya dunia ile. Yaani wewe umepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu lakini bado una mapepo, bado yani ukiwewa tu vimelipuka. Sasa hayo tena ni maajabu mengine. Sasa Petro waliweza kutunza, sawa, kile walichonacho, kwa sababu walijua muda wowote wanaweza kukitumia. Sasa mwambie mwenzako kwenye kutunza nguvu na maombi inatunzwa kwa kusoma neno. Andika. Nguvu ya Mungu ndani yako inatunzwa kwa vitu viwili, maombi na kusoma neno. Kwa hiyo nguvu ya Mungu wale walitunza, walijua wamepewa. Kwa na walijua kwa nini walitunza, walijua walichopewa ni cha thamani. Ngoja niwaambie, hii nguvu iliyoachiliwa Roho Mtakatifu, ungejua thamani yake ni kubwa. Walijua kuna kitu tumepewa cha thamani, tunatakiwa tukitunze, kwa sababu kuna wakati kitahitajika kutumiwa. Unapokuwa mwanafunzi kwenye Matendo ya Mitume, lazima utunze ulichopewa. Haupewe kila siku. Kwa sababu unafikiri kila siku ukienda pale hii chukua. Vinatunzwa. Sasa wewe ulipewa, lakini ulivyovichanganya huko ya Mungu mengi. Kuna watu walipewa nguvu, lakini mpaka tukizitafuta saa hizi tunajuaje? Yaani ndio maana aliyosema mchungaji, una mafuta lakini majanga ni mengi. Ikipita sijui nini, sijui ikipita sijui hewa imebadilika, sijui jua likipiga sana. Yaani hakuna ugonjwa unaopita mtaani unakukosa, lakini mafuta unayo. Waliopakwa mafuta lazima wawe na tofauti na wasiopakwa mafuta. Lazima kuna utofauti. Lakini tukikuangalia hakuna tofauti. Wakiitwa daiwa sugu humo, wakiitwa sijui majanga humo, yaani kila mkutuo humo. Lazima mafuta uliopewa unatakiwa uyatunze kwa maombi na kusoma neno la Mungu, kwa sababu haya mafuta umepewa kuna wakati yatatakiwa kutumika. Sasa wewe utunzi, chupa imetoboka, yaani tundu la kuingiza mafuta ni dogo kuliko nalotoa. Mimi naongea na mtu hapo. Mimi naongea na mtu hapo. Yaani kuna watu lile tundu lililoingiza mafuta ni dogo, lakini nalotoa ni kubwa kiasi ambacho yani linavujisha. Usifanye utani. Wewe mwenzako badilika. Kwa sababu hayo mafuta uliopewa si tunataka tukayatumie. Tunatamani tuyatumie. Sema amina. Sasa muulize mwenzako, yapo? Muulize yapo? Muulize yapo? Tutayaona kesho. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mwambie mwenzako tutayaona kesho. Shangilie Bwana kwa makofi. Sasa hapa tunaenda kutengeneza timu kama tatu au nne. Hizo timu zitasimamiwa na maaskofu au maeneo kwa ajili ya ushuhudiaji. Sema amina. Iko hivi, kama wewe pasingetokea watu wa kukushuhudia na kukupa habari njema, wewe usingekuwepo. Na wewe usiwe mchoyo kwa wenzako. Haleluya. Kwa hiyo Na kadri unavyotumia ile nguvu Mungu anajaza. Kuna wengine mnaumwa sio kwa sababu ni mapepo, ni nguvu ulizopewa. Sawa, eh? Ni nguvu ulizopewa hujazitumia kwa muda mrefu, kwa zinageuka kuwa magonjwa. Kuna wengine mnaumwa kwa sababu tu hamshuhudii. Kuna wengine mnaumwa tu kwa sababu hamfanyi kazi ya Mungu. Hakuna, yaani hapo ukianza tutaona mambo yanaanza. Sema amina. Kwa nataka nijue waliotoka Ruiko wako wapi? Ruiko. Wanaokaa Ruiko, nyosha mkono. Ruiko, Ruiko. Naomba mama mkae huko. Tunaanza kupanga. Ruiko, Ruiko, Ruiko. Mbona naona mkono mwingi? Wewe si wa Ruiko? Sasa Lisaboni Ruiko si ndio huko huko Lisaboni. Lisaboni Ruiko. Shalom, shalom, shalom.